Bwana bibie Zelia anamuuliza dada, upo sawa? Anambia mdogo wangu nipo sawa. Nachotaka kukuambia ni kwamba hivi Yusufu, kimbiza gari na unalikumbuka lile eneo ambalo Devan amepata ajali. Devan wangu hajafa na imani ya hilo swala. Na hisi unajua eh? Na hisi bado moyo wangu unasema Devan yupo hai. Unanielewa Zelia? Huku bwana mkubwa Yusufu akamwambia hivi, Aziza, unaongea nini wakati wazazi wa Devan wameshaanza kufanya taratibu za mazishi? Ila akasema hapana, Devan wangu bado yupo hai. Vijana wa idara wanatembezewa kichapo wakiulizwa yuko wapi bosi wenu, wakasema hatufahamu. Sasa mzee Vahab anaamua kumpa majukumu bwana mkubwa wa Hazari ya kwamba hivi yeye ndo atakaoongoza mazishi na kisha mdogo wake anamzika salama na ndo mtoto aliyebakia kwake. Sasa tukihamia upande wa pili bana, mzee Haidari ameakanyaga, yani Beid anaenda kumficha pasipo julikana, yani anatakiwa asionekane na mtu yoyote, huku akisema kwamba hivi mliniahidi kuwa upande wangu, lakini mbona mnanikimbiza mbali na ndugu zangu? Tukihamia upande wa pili huku bana, mama yake na Devan hataki kula, yani ni kulia kulia naye. Bella akaambia jamani, mwili utazikwa baada ya kula chakula cha mchana. Mesut anaulizwa yuko wapi Zelia, Aziza pamoja na Yusufu, anasema mimi sifahamu. Kihamia upande wa pili tunakutana na hawa watatu ambao walifika eneo la tukio la bwana mkubwa Devan alopata ajali. Hasa Aziza kagua kagua akapata kuiona tasbihi ya marehemu Devan, akamwambia Yusufu, umeiona? Inakuwaje tasbihi iko hapa kati ajali imepatikana kule mbele? Devan yupo hai, lazima kutakuwa kuna mtu mwingine amefariki kwenye lile gari. Na umeona hizi ni damu za Devan, maana Devan alidondoka hapa, lazima kuna kitu nyuma ya hii ajali. Baada ya maneno yale, Bibi Aziza akaelekea usawa wa baharini, huku Yusufu akiungana na maneno ya Aziza. Hasa upande wa pili bana, huyu mfanyakazi amefungiwa kwenye hiki chumba, kwa hiyo akanaita msaada Azari aje amfungulie. Azari akafika mpaka pale, ila Azari akaambiwa kabisa, kama umewaua wanangu nitakufanya kitu kibaya. Haya ni kama maneno ya yule mfanyakazi, ila mfanyakazi akaombwa anyamaze au auliwe. Mfanyakazi akaomba sana, tafadhali na kuomba usiniue. Bwana mkubwa yuko serious na kutaka kuyapoteza maisha ya huyu bibie, ila bibie akamwambia tafadhali mwanangu hawezi kuishi bila mimi. Bwana mkubwa akaifyatua risasi na kumaliza bibie mfanyakazi. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa mzee Vahab anaambiwa apokee salamu za rambirambi kutoka kwa Uzunkaya, ila anamwambia kamwe siwezi kuwa swaiba, ila tafadhali nakuomba upokee salamu zangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Yavuzi. Sasa mzee Vahab akamsikia mke wake analia kweli kweli, akamfuata mke wake akamwambia, mke wangu tafadhali nakuomba unyamaze, alafu baada watu wakishaondoka ndio uendelee kulia. Sasa familia Hashmit pamoja na ndugu zake wote na Hashmit walifika eneo la tukio kuja na hao kutoa pole zao kwa bwana mkubwa mzee Vahab kuondokewa na kijana wao Devan, huku akisema jamani, hata sisi yule alikuwa ni kijana wetu. Lakini bibie Fidan akaanzisha timbwili, ikabidi wakina Hashmit waelekezwe waingie ndani. Tukienda upande wa pili sasa, picha ya bwana mkubwa Devan inatembezwa maeneo ya usawa baharini kuulizwa kwamba hivi, je, huyu mtu amefika maeneo haya ama hajafika, huku akiendelea kuelezea kwamba jana kulitokea ajali maeneo ya hapa usawa baharini. Je, Devan atapatikana ama ndo mwisho wake umefikia hapa?